Sikiliza Maya, nafahamu kwamba unajua nilijua kwamba unanipenda. Mimi nilijua kila kitu. Haina maana kudanganya unaponyamaza, lakini najua hutasema chochote. Lakini kama hunipendi, basi hata mimi sitajipenda pia. Sikiliza Maya, watu huchomwa baada ya kufa, lakini nitajichoma mwenyewe kwa sababu yako.
Ewe, hiyo ni nini?
Petroli, petroli! Maya, ni muda wa mwisho. Najipatia fursa mwenyewe. Nitahesabu hadi 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9.
Endelea kuhesabu, wajua nini kitakufuata?
Hapana kijana wangu, sijui mimi. Sikuwa mzuri katika hesabu nilipokuwa mtoto. Leo nitakupatia aina mbili za ushauri. Moja ni somea hesabu vizuri, na nyingine usiwahi kupenda. Na 10.
Anand, unajua nimekuwa nikiota kwamba kijana wa mfalme atakuja akifurahi juu ya farasi na kunichukua kwa mikono yake kwenda mawinguni. Unajua nini? Sura yako inafanana sana na kijana wangu wa kifalme.
Kweli?
Na hapa kwa jina lako.
Na farasi pia unafanana na huyo?
Unajua, nimekuwa nikijiuliza swali moja akilini. Wanaume wanaendesha vipi farasi?
Ni kweli? Ungependa kujifunza?
Hapana, hapana. Je, kukitokea kitu?
Nini kitatokea kama niko na wewe?
Lakini Anand, hapana. Siwezi kufanya nikajaribu Anand.
Tafadhali, jaribu, jaribu, jaribu.
Siwezi. Anand, siwezi kujaribu bwana.
Jaribu nawe. Njoo. Hakuna kitakachotokea. Ni rahisi.
Anand, tafadhali.
Ndio. Kwa hivyo unaogopa?
Ndiyo, unaogopa.
Sikukuuliza. Nilikuwa nauliza huyu farasi.
Anand, tafadhali naogopa.
Sawa, tazama. Hizi ndizo kamba. Upande wa kushoto, upande wa kulia, utakapozivuta farasi anasimama. Umeelewa? Ili kumwendesha mguse kisigino kidogo. Ndio. Shika kamba vizuri. Twende sasa. Good.